Ni siku mbili baada ya uteuzi wa jina la Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, hatimaye siku ya leo amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na kuziagiza hospitali zote nchini zihakikishe wajawazito wanapofika hospitali wanahudumiwa kwa haraka ili kuokoa maisha ya mama na mtoto. Pia waziri mkuu huyo ameiagiza Wizara ya Afya, Bohari ya Dawa MSD na hospitali zote nchini ziweke vipaumbele vya kuwa na dawa kulingana na mahitaji ya eneo husika.
Nimeongea na wagonjwa takriban 17, wale wa akina mama wote waliojifungua wote, nashukuru wamesema wamepokelewa vizuri.
Sijafahamu kama unakuja. Ila kiukweli huduma zao ni nzuri, utafikiri private.
Okay. Wamepokelewa vizuri, utafikiri private. Huduma zikoje?
Huduma namshukuru, huduma ni nzuri. Kwanza mimi nimekuja peke yangu, nimefika hapo nimepokelewa, nimekutana na madokta wengine pale nje. Sana hivi nilikuwa naumwa uchungu, wakawa wananisaidia tu mpaka nimejifungua. Ndugu zangu wamekuja wamekuta nimeshajifungua tayari.
Okay. Okay.
Maana nilikuja tu mwenyewe.
Kuja tu mwenyewe.
Sina mtu yoyote, maana uchungu umenishika nikajibeba nikaja mimi kama mimi.
Ndugu wa kwanza umewakuta hapa hapa.
Ndugu wa kwanza nimewakuta hapa. Tena mimi nimehudumiwa na wadada kwa kweli, namshukuru Mungu amenihudumia vizuri bila hata shida yoyote.
Umekuja lini?
Nimekuja juzi.
Juzi. Ehe, umepokelewaje?
Nimepokelewa vizuri alhamdulillah.
Pokelewa vizuri.
Sana.
Haujakaa kaa mapokezi kama umekuja kutembea?
Hapana kabisa. Nilipokuja tu nikapata huduma namshukuru.
Umepata huduma ndo ukarudi kujiandikisha?
Hapana. Nimeandikishwa nikapata huduma muda huo huo.
Muda huo huo. Okay.
Nilipokelewa vizuri.
Pokelewa vizuri. Daktari walikuja kwa wakati na wakukuweka kusubiria.
Ndiyo. Hapana.
Okay. Na sasa unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mtoto anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Mnaendelea kupata huduma?
Ndiyo.
Umeridhika na huduma? Ungekutana na rais sasa hivi ungemwambiaje?
Ningemwambia nashukuru wafanyakazi wake wako vizuri. Wafanyakazi wake wako vizuri.
Wako vizuri?
Ndiyo, ndiyo.
Ndio ungemwambia hivyo. Haya basi, nitamfikishia salamu.
Haya, nashukuru.
Haya, asante sana.
Nimefurahi.
Kaka, dada.
Dada.
Umepokelewaje?
Namshukuru Mungu nimepokelewa vizuri. Jana nimekuja mida ya saa 10, lakini namshukuru Mungu ndani ya lisali moja tu walivyokuwa wamenisimamia nikajifungua.
Ndani ya lisali moja.
Kwa hiyo saa 11.
Haujasimamishwa simamishwa, foleni zinaenda shuka panda shuka.
Hapana, yani hata hayo mafaili wasema tutajaza tu, ngoja tukuhudumie kwanza.
Oh, safi sana. Na huduma inaendelea vizuri.
Namshukuru Mungu hatuna changamoto yoyote, tumepata chanjo asubuhi hii mapema tu, tunashukuru
Uko na furaha na uko na amani moyoni.
sana.
Okay. Haya, asante sana, asante sana. Ndivyo tunavyotaka. Hiyo ndio kiu ya Dr. Samia. Anataka wananchi wake wapate huduma bora, manake hicho ndicho anachokeshea kila wakati. Kwa hiyo nafurahia kupata hiyo feedback.
Nashukuru.
Ungekutana naye leo ungemwambia nini Mama Samia?
Ningempongeza sana kwa sababu kafanya kazi kubwa. Tumepata huduma kwa wakati kwa kweli. Wamejitahidi, sikutegemea kwanza.
Nasikiaga hapa, nasikia
Mimi mwenyewe sikutegemea kwa muda nilokuja na muda nilojifungua. Yaani hata kama ukimwambia mtu alionileta anashangaa ndani ya lisali moja wako nje, lakini kapata mtoto kwa sababu ya uangalizi wa karibu.